Ripoti za Wasafi Media kutoka hapa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, ambako hii leo imeshuhudia kuingiwa kwa makubaliano baina ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na taasisi hiyo ya moyo ya Jakaya kwa lengo la kuanza kutoa mafunzo kwa madaktari pamoja na manesi namna ya kuokoa maisha na kuwahudumia wagonjwa mahututi.
Chuo cha Dar es Salaam ni chuo kikongwe ambacho kimekuwa kwa miaka mingi. Ndio chuo cha kwanza kuanzisha medicine Tanzania, lakini kwa Afrika ni katika vyuo bora vya Afrika na ni chuo ambacho kinajulikana ulimwenguni kote. Kwa hiyo tukaona kwa uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali yetu, ni vyema sasa na sisi tukaanzisha mafunzo haya ambayo tutakuwa tunatoa mafunzo ya shahada na chini ya shahada, hasa katika program ambazo zitaanzishwa. Moja ya program ambayo tutakwenda kuanzisha ambayo itakuwa ya kwanza Afrika Mashariki na Kati ni ya upasuaji wa moyo. Lakini vile vile programu nyingine ambayo tutaanzisha tukiwa na wenzetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni udaktari bingwa wa mambo yanayohusiana na tundu dogo la moyo. Kama mnavyofahamu, serikali imeshanunua mitambo hapa kwetu Jakaya Kikwete, kuna mitambo miwili ya tundu dogo, lakini kwenye hospitali za private ipo moja Aga Khan na hospitali ya Benjamin Mkapa ipo huo mtambo wa tundu dogo ambao gharama yake ni karibu bilioni 7 kwa mtambo mmoja. Huu mtambo ili uendeshwe unahitaji watu waliofundishwa wenye uzoefu wa hali ya juu. Sasa ukiangalia nchi ya Tanzania ina watu milioni 60. Sasa ukipiga tu hesabu hiyo si zaidi ya madaktari 50 ambao wapo. Kwa hiyo uhitaji bado ni mkubwa sana.
Ni kwamba sasa hivi tunapitia mitaala yetu, tunataka kutoa mafunzo ambayo ni competence based, skills based. Na ili ufanye hivyo lazima uweze kuwa na taasisi ambako wanafundisha application ya kitu ambacho unakifundisha darasani. Kozi zote ambazo tutakuwa tunazitoa zinajikita zaidi katika kuwapatia uwezo wa kutenda, sio nadharia, uwezo wa kutenda. Hizo ndizo sababu mbili kuu ambazo zimetufanya tuingie mashirikiano na JKCI. Lengo letu ni kuifanya JKCI iwe a connected college of the University of Dar es Salaam ambayo itakuwa inatoa mafunzo ya shahada na chini ya shahada katika jina la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na wahitimu wanapewa shahada za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
So bado uhitaji ni makubwa na tunatarajia kuunga na UDSM ambao wametusaidia sana. Tumeanza ku develop curriculum ya hizo ambapo is in the final stage, na hopefully tunategemea kwamba mwanzoni wa mwaka 2025 tuanzishe hiyo kosi mbili ambapo tutataka tuanze super specialization in MSc Interventional Cardiology ambapo kosi itakuwa miaka 2 na super specialization in cardiovascular and thoracic surgery ambapo kosi itakuwa miaka 3.